Kigali itakuwa ni moto hiyo siku, hatutalala.
Kwa nini?
Kwa sababu tunajua kama tunasubiri nani hii matokeo ya serikali yetu ndio yatapita, ndio tunasubiri.
Matokeo
Tutapika mapilao, tutapika masombe, tutapika maugali, kila chakula tutacheza mpaka asubuhi kwa furaha.
mpaka asubuhi. Kwa nini?
Kwa nini tuna mzee anatukamata vizuri na tunampenda? Mimi mzee nampenda, mzee penye yuko pote ajue kama mimi nampenda sana. Nimeshakosa hata gisi ya kumuona hivi mzee, hata nimguse mkono nimshukuru sana.
Watazamaji wa Africana TV, kama tunavyojua, wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna kampeni shamra shamra za hapa na pale katika tu kukamilisha na kuelekea zoezi la uchaguzi hapa nchini Rwanda. Julai 15 ya mwaka 2024 wameandika historia nyingine, na kama unavyoona watu hapa wamejitokeza hasa katika kituo hiki cha Nyamirambo. Watu wanaingia na kutoka ili kukamilisha zoezi hili adhimu kabisa la upigaji kura. Tunaye mwanamama hapa atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe na amelionaje zoezi hili la upigaji kura, matarajio yake ni yapi hasa. Anaitwa Tatu, basi tutakuja kumsikiliza.
Mimi si jambo, ninaitwa Nshimiyimana Tatu, ni mkazi wa hapa Kigali. Kura imeendeka vizuri sana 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 sana, tena tumefurahia sana kuona siku ya leo kura yetu imeendeka vizuri.
Wow. Na umeamka saa ngapi?
Nimeamka alfajiri. Nimeamka alfajiri kabisa kwenye saa 10 nilikuwa nimeshaoga, nikajitwarisha, nikavaa nguo zangu, nikaja kuchagua kwenye uchaguzi kupiga kura.
Aha. Mama huyu ambaye ni Mama Tatu atatuambia kwamba kwa nini yeye ameamka asubuhi na mapema kuja hapa kupiga kura. Atatuambia ratiba yake yote, ameanza muda gani ili basi amejiandaa kuja hapa kupiga kura na kitu gani ambacho kimemhamasisha kuja kutekeleza zoezi hili.
Ile inamaanisha kama tumefurahia kura, ndio maana tumeamka mapema sana. Ndio maana tumeamka sana alfajiri ili tufike kwenye kiwanja mapema sana.
Lakini mama huyu Tatu anatuambia utofauti ni upi wa zoezi hili la uchaguzi. Kama tunavyoona katika nchi nyingine vurugu za hapa na pale, lakini labda ni tofauti na Rwanda, utofauti huo upoje?
Zoezi zima limeendeka vizuri, limeendeka sawa.
Matarajio ni yapi baada ya kupiga kura sasa?
Matarajio yenye yatapita ni mzee wetu, hakuna mwingine.
Kitu cha kushangaza, wapiga kura wengi wanaotoka katika sehemu ya kupigia kura na hasa katika chumba chenyewe wanatoka wana furaha. Ni kitu cha kushangaza sana, kila mmoja akiwa ana furaha iliyotukuka, lakini tunahitaji kujua kwamba furaha hii ni sababu ipi?
Ile inamaanisha kama tumefurahia kura, ndio maana tumeamka mapema sana. Kuna ni hii wakati wa kampeni vilikuwa vizuri sana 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 tena sana, hatukuwa tunalala kwa furaha.
Labda utufahamishe, kwa sababu katika kampeni tuliona neno chagua vizuri, neno chagua vizuri limekuwa kubwa sana kuwahamasisha watu wajitokeze kuwachagua viongozi wao. Labda kwako wewe Bi Tatu, tueleze maana ya neno chagua vizuri kwa upana zaidi. Hilo linaleta maana gani?
Ni kusema nini kwa
Inamaanisha tumchague mzee kwa sababu mzee wetu anatushika vizuri, mzee wetu ana imani na sisi, anaendesha nchi vizuri, vitu vyote ni vizuri kwake, na ndio maana wakisema uchague vizuri, lazima utamchagua yeye.
na kusema
Mimi cha kimenileta hapa, nimekuja kuchagua vizuri, maana yake kwa kifupi nimechagua serikali yetu hii hii kwa sababu ina maendeleo mazuri.
mfano.
Mfano, sisi wamama tunasaidika sana. Maana mzee hana ubaguzi kwa mtu wowote, iwe majirani wako hapa wanaishi vizuri, iwe usaidizi tuna mitiwele. Unaona, mimi niliishi Burundi, nilifika hapa, nimeishi vizuri sana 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 mpaka leo na watoto wangu. Unaona, sina shida yoyote hapa.
Kitu cha kushangaza Africana TV kilichokiona ni jinsi ambavyo wanawake wamejitokeza kwa wingi sana katika zoezi la upigaji kura. Lakini tunatamani kufahamu kwako wewe Bi Tatu, mwanamke amepewa fursa gani mpaka hii leo anatoka katika chumba cha kupigia kura akiwa na furaha thabiti kabisa? Tueleze siri ni nini hasa?
Lazima nimchague mzee. Upande wa uchaguzi, unaona sisi hapa serikali yetu tunaipenda kwa sababu tuna usalama. Cha kwanza, tuko na usalama wa kutosha mia kwa mia.
Hakuna uonefu aseme kuna mtu atakuja akuonee hivi hivi, haviwezekani. Wala serikali haichagui huyu ni mtu wa nje wala huyu ni Mnyarwanda, inatukamata sisi wote kitu kimoja. Ndio maana sisi tunapenda serikali yetu mpaka leo. Mimi naheshimia kama wamama wenyewe watakuja na wenyewe kuchaguliwa kwenye uchaguzi, kwa sababu na sisi tumepewa daraja, tumepewa heshima kama wamama. Serikali yetu ni nzuri, haina uchaguzi, iwe mama iwe baba, wote wanakamata kitu kimoja.
Tufa familia.
Zamani mke alikuwa hana neno, mke alikuwa kama mkoloni, mwanamke alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, na kuna chakula mwanamke alikuwa hapewi, mwanaume ndo alikuwa na neno. Lakini serikali yetu ilifika ikasema hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, watu wote ni kitu kimoja. Mwanamke leo hapa ana neno. Kama mimi nilikuwa sina neno hata kwa mume wangu, hata kwa nani, lakini wakati tulifika hapa heshima tele na niheshimia kama mama, kwa sababu serikali yetu hivyo vitu haivitaki.
Eneo hili la Nyamirambo ni sehemu ambapo wametoka Waislamu wengi kama unavyoona, lakini Waislamu hawa ni wakarimu wa mahakika. Ukiangalia wako smart kweli kweli, mashallah jinsi walivyopendeza. Lakini katika kukamilisha zoezi hili la upigaji kura, wanasema ya kwamba baada ya kusubiria uchaguzi na hatimaye kutangazwa sasa kwa matokeo haya, watafanya kitu kama wanavyotuambia.
Kigali itakuwa ni moto hiyo siku, hatutalala.
Kwa nini?
Kwa sababu tunajua kama tunasubiri nani hii matokeo ya serikali yetu ndio yatapita.
Matokeo
Ndio tunasubiri. Tutapika mapilao, tutapika masombe, tutapika maugali, kila chakula tutacheza mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Kwa furaha.
Kwa nini?
Kwa nini tuna mzee anatukamata vizuri? Na tunampenda. Mimi mzee nampenda, mzee penye yuko pote ajue kama mimi nampenda sana. Nimeshakosa hata gisi ya kumuona hivi mzee, hata nimguse mkono nimshukuru sana.
Hiki ni kituo cha pili baada ya kituo cha kwanza cha Lemela, ili tu kuangalia zoezi zima la utekelezaji wa uchaguzi. Mtazamaji wa Africana TV, na kukumbusha kwamba katika nafasi ya urais ni takriban wagombea watatu, akiwemo rais ambaye aliyepo madarakani na anayemaliza muda wake ambaye si mwingine ni Paul Kagame. Sasa katika zoezi hili basi bila shaka wapiga kura watachagua kati ya hawa watatu ni nani ambaye basi ataendeleza kijiti hichi cha urais. Lakini bila shaka ni urais pamoja na wabunge. Basi bila shaka kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi, bila shaka tutakuja kukwambia kwamba ni yapi ambayo basi yamefanyika katika uchaguzi huu. Hii ni Africana TV kutoka hapa Kigali, Rwanda, tukikupa taarifa hizo zote kwa upana wake. Mimi ni Florence Peter.